Mimi ninamshukuru Mungu kwa kweli, Mungu ni mwema.
Asante. Ndio.
Kwa hali yangu na jinsi nilivyo, mimi sikuwa na imani kama siku moja ninaweza kupata kazi ambayo niko nayo,
Asante.
lakini Mungu amenitendea muujiza. Kama vita hivi vingekuja na kuharibu, pengine kazi yangu ingemalizika.
Asante.
Lakini pamoja na Mungu kututia moyo kwamba hakuna kitakachotendeka, nilidumu kwa maombi na kumuomba Mungu, na leo niko kwenye mkutano na kazi yangu inadumu. Haleluya!
Amen, amen.
Kwa hiyo katika kazi yangu natoa $100 kwa ajili ya Mungu.
Shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi. Sekretari andika hiyo naziri. Wa pili. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi amen, amen.
Amen. Kama vile Mungu alipendezwa na mimi niitwe mtoto wake,
Ndio.
ndio maana napita hapo ili nimsifu Bwana na nitoe naziri yangu kwake.
Asante sana. Asante.
Miaka yote mimi nakuwaka kwa hii sereme, nazoea kuikala hapo hivi hapo chini, siwe watu wanafahamia, nazoea ikala pale na mke wangu na kuwaka na mimi nakia kushiriki tu, lakini nilishangaa kwa hii mkutano ulipita mwaka jana, nikaona saa vile wanasemaka Mungu kama wao kumtukuza hata majiwe itamtukuza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Mimi hivi niko najiona hapa, naona saa ni Mungu ndio yuko ndani yangu, kwa sababu sikuzaliwa mfamia wa Kristo na siko Mkristo wa miaka.
Ndio. Ndio.
Ndio walikuwa kwa ibada ya kwanza hapa, niliwaambia mimi niko saa Paulo, nilikuwa mubya kukua kuwa tu, lakini Mungu anakia kunitoa. Na hiyo ndio nasemaka kila yote yenye naweza shukuru Mungu ni ile kwanza wokovu alinipatia.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nashukuru Mungu zaidi zaidi sana. Hii mkutano ilinigusa kuroho miezi mbili tatu mbele ya kuo, na nikakuwa na kengele kwa nipiga piga, uende kupitia mkutano, uende utayarishe vya mkutano, uende utayarishe vya mkutano. Nikakuwa najiuliza mimi siko pastor, siko msimamizi wa kanisa fulani, lakini kuna kuwa watu walikuwa wananitiatia moyo, mtu anasema wewe ndio ufanye hiki, wewe ndio ufanye hiki.
Asante.
Wazee wenye kuwa pale wakubwa wa hii ICM wakasema wewe ufanye tu, wewe ndio sisi tunakutuma wewe ufanye tu.
Ndio.
Enye niko nashukuru Mungu kwa sababu mikutano yote tunakuwa na watu wa kutoka Bulaya, wa kutoka Amerika nini, lakini hii hao wazee wetu wenye kuwa hapa na hizi makanisa zetu za kidogo kidogo zenye kuwa hapa hivi, wenye naona tuko hapa hivi, niko nasikia niko na raha ya tele sana. Na kwa hiyo na mie ndatia na mie dolari 100 ya kutoa sifa kwa Bwana kwa hizi anatuwezesha hii mkutano ikuwe hivi kwa hapa.
Asante sana. Shangilia, shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kwa juma jana tulitoka hapa kutoka Rioni na Onzer nikafanya safari ya kwenda Luvungi, lakini njiani kwa njia ya moto waliokuwa nyuma yetu, mama moja alivunjika mkono walipofanya mguu walipofanya aksida, lakini sisi tuliendelea, hatukupata aksida munjia.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Tulifika Mulongwe tunakuta kijana amegongewa na gari, kichwa kabisa, servo iko chini, watu wanashangilia shangilia pale. Tunapita tukaenda lala Sange. Nikashukuru Mungu, si hatukufanya aksida. Tunakuwa mu periode ya kumaliza mambo ya sesio ya Exeta kwenye tulikuwa tunafanyia, kwenye tulikuwa ku centre pale Luvungi, kusikia juu ku barabara masasi naanza lia sana pa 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 pa, tunaanza kutetemeka pale. Sasa tulitoka kusikia wazalendo kwa wazalendo walipigana moya watumbutumbu kuisha kwa nje, lakini sisi mabale peredia haikufika kwenye tulikuwa.
Ya. Asante.
Sasa tunarudia tunafika Nundu. Kadiri tulikuwa mavitese na venye walikuwa mbele yetu, motari mwenye alikuwa tubeba ye kusimama, lakini ile moto ingine kakuya pita pale nyuma tu ikaangukia mu mfereji. Wenzetu waliumia, lakini sisi hatukuumia. Kwa yale yote Mungu amenilinda kwenda na kurudi ni neema.
Asante.
Nitatoa 20,000 francs. Bwana asifiwe.
Shangilia, shangilia, shangilia kwa makofi.
Mema sana.
Amenitendea mema.
Amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana.
Haleluya. Wamama wanamchukia, awajibie. Mchukia. Amen. Amenitendea mema, mema sana, amenitendea mema, mema sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui nianze kushukuru namna gani, sababu mimi naambiaka kila mtu Mungu ni wangu mie peke.
Asante. Ndiyo.
Mungu ni wangu mie peke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikihitaji mume wangu ashimame tushuhudie hii tendo moja.
Asante sana.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana saa jana nilisimama hapa kutoa neno la Mungu, nilisema mume wangu kwa harakati moya, manake nilikuwa hapo na niko saa tu niruke. Kwa hiyo nampa muda ashuhudie.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Haleluya.
Amen, amen.
Ndiyo, nasi Mungu ametutendea makuu na imetubidi tumshukuru. Kuko mtoto wetu ambaye alitoka hapa tangu mwaka wa 2014, kijana akatoroka tu mnyumba, mama yake alikuwa hapa Baraka, akaenda tu, akaenda
Amuwashi.
sio mtoto mpotevu eh? Akaacha naraka pale, baba alikuwa ngali na mama yangu alikuwa ngali mzazi.
Ndio.
Akasema mbo, utaambia sasa baba na mama, mi naenda, natoka mnyumba yao, naenda kutafuta maisha yangu. Haleluya, haleluya. Ni vile utawaambia. Kaujisha vitu fulani mnyumba, ordinateur na wengine, akaenda mahali ambapo hatujui. Kavuka Burundi, akafika Tanzania, akafika Dar es Salaam, akaenda mpaka kule Malawi kule. Kule akaenda ingia katika maisha ya anasa ya dunia. Haleluya.
Amen.
Kanisa kukakuwa mambo ile wanaita kulikuwa kupiga miaka, hatujui mtoto yuko wapi. Lakini watu walikuwa wanatuambia ule mtoto yuko kule Malawi, lakini yeye ni pombe tu. Basi tukawa na ile maisha vile, tukahuzunika sawa wazazi kusema Mungu, mtoto wa sisi ambaye tunayeomba Mungu ni nini nafika. Na kulikufika wakati tukaanza omba Mungu na tukaambia watu wengine ambao ni watakatifu wa Mungu watusaidie kwa maombi. Haleluya.
Amen, amen.
Lakini Mungu ni wa ajabu. Wakati mmoja wale watu, sisi wenyewe, mimi mwenyewe nikaona Mungu ananiambia yule mtoto atarudia, na haiko nyinyi ndio mtamrudisha, ni Mungu ndio atamrudisha. Atamtoa mahali ambapo amefungwa na mwovu shetani, na atarudia, kwa sababu mtoto yule ni mnaziri, ni mtoto wa mnaziri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndani ya nyumba yangu na watoto wawili wanaziri, wa kike na wa kiume. Wa kike ndio yule kabisa yeye anafuata na anashikilia na anaendelea kufuata Mungu wake. Haleluya.
Amen.
Lakini wa kiume yeye shetani alimgandamiza. Ndipo tuko hapa, kama ilikuwa siku gani, Jumajana, tukasikia kijana wa Reverend Mufa ni pale alifikia, anatupigia aseme, baba, kijana yuko hapa, Jean de Dieu ndio jina lake, Mbongo, anakuwa hapa hapa Kigoma kwetu, naye kwa Pastor Mufa na watu mnamfahamia. Sisi tukawaza labda ni ndoto, vile watu wa Mungu waisha tabiri, watu wawili watatu, asema watarudia. Ni shetani ndio alikuwa anawafunga, na sasa Yesu amefungua mtoto wako, atarudia.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Basi tukatuma pesa pale juma jana, na kusikia jana juzi wakatuambia amekuja, na jana wakatuambia asubuhi aseme hivi iko sasa kwenye boti, na vile anavoyaje hana hata karatasi. Haleluya. Tulikuwa tu tukiomba, anakuja na kamba mbili, anakuja na kampira, Hakukuwa hata bosa hajana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaenda kutafuta maisha. Wasema mimi naenda kutafuta maisha, mtaniona. Haleluya. Ndipo jana nikazunguruka, nifika hapa nikaambia watumishi wa Mungu, nikaambia watu, tukaenda hapo, na wakati nilipofika hapo boti ikafika. Basi akaniona, nikaona katika mtumbu, kaka mtumbu kakuleta watu, anasimama simama hivi, na mimi nikamuona kabisa mtoto wangu mwenyewe alikufa, anafanya nini? Anafufuka. Haleluya. Basi akakuja, nikamkumbatia, kwa sababu tuko watu wenye kujulikana wako mtatiza bila papie, maana hakukuwa hata na kitu, ukapitiwa kuchanika chanika na kamba mbili kumguu. Haleluya. Nikamkumbatia, nikambusu na nikakamata moto, nikapita hapo mko katika ibada, nikaenda muacha nyumbani, nikamhudumia, nikampa chakula, nikampa maji akoge, kwa sababu mama yake alikuwa na huduma hapa. Na kwa hiyo mimi nikapata furaha, sasa yuko nyumbani kwangu pale.
Asante.
Haleluya. Akasema baba nihurumie. Jana tulikuwa naye, akasema baba nihurumie, mimi narejea nyumbani mwa nani? Mwa baba yangu. Nikasema ukaribie baba. Na waza Monsenyeri Echa alimuona asubuhi, eh? Ulimuona? Ndio, alikuwa na nini? Mavazi yako uliyaona? Haleluya.
Amen.
Sasa ile ni moja, na ya pili tulipigwa na Serentanda Elange. Wakati ulikuja nataka kufa hapa. Mkanona pita. Haleluya. Kwa ajili ya huyu mtoto wangu ninatoa dolari 50 za shukrani. Haleluya. Nitatoa Mungu aandike.
Shangilia, shangilia, shangilia. Asante.
Basi asante sana.
Na wa mwisho.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Waendelee. Asante sana.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Ibrahimu Mwenda. Haleluya.
Amen, amen.
Mimi ni evangelist wa siku za mwisho. Ninaposema hivi ni kusema ya kwamba mpaka nifikie kusimama kwa muda kama huu mbele ya watakatifu ya Mungu ni kupenda kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Mungu aiseleme alipenda anioshe macho nisiwe na aibu kipindi ninapomtolea sifa na utukufu. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Mimi nimefanya miaka 17 ninafungua milango ya kuzimu, na katika miaka hiyo 17, miaka 15 nilikuwa mchawi. Sikuwa kachawi chawi, hapana, nilikuwa mchawi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nataka nimuite kibali kilichonifikisha kwa Yesu. Mpendwa wa nafsi yangu, baba wangu angesimama kwanza. Haleluya.
Amen.
Changamka mama, kama uko karibu. Ametoka?
Mbavu yake iko wapi?
Mama yangu mkwe asogee hapa. Simba wa Yuda, simba na nguruma, simba
Simba wa Yuda, simba nguruma.
anangu, Simba wa Yuda, simba na nguruma, simba, oh simba na nguruma, Simba wa Yuda, simba na nguruma, simba.
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, simba na nguruma.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tate yangu sogea hapa. Huyu ndio tate yangu.
Ndi.
Haleluya.
Amen.
Mama yangu ndio hayupo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nina haki ya kumuita huyu kuwa tate yangu, na kwa kuwa naye ni askari hodari, basi amekuwa tayari kufika. Huyu ndiye aliyenizalia ubavu wa ubavu wangu. Amena.
Amen.
Labda angepepea tu mkutano na akakae chini.
Amen. Amen, amen.
Amen, amen.
Asante.
Namuita tate kwa maana mama yangu aliyenizaa mimi, tena nimejaa na huzuni kwa kukosa kuwa kwake tayari. Basi tusipoteze muda. Haleluya. Nimesema ya kwamba nimefungua milango ya kuzimu muda wa miaka 17, na katika miaka hiyo 17 Sikuweza kujua kama kunaweza kukawa kitu kingine chenye nguvu kama hizi ninazozishuhudia leo. Haleluya.
Amen.
Mungu wa Isereme ana nguvu, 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 nguvu zaidi. Tumpepee Yesu.
Asante. Asante.
Nilipoenda kutambua ya kwamba ana nguvu zaidi ni baada ya mimi nimekwisha kushikwa mateka, ila namshukuru Mungu kwa maana alinishika mateka kweli kweli kwa malengo ambayo nisingeweza kuyajua, na hata Lusifero hana uwezo wa kunitoa mahali ambapo Bwana wetu Yesu Kristo ameniweka. Amena.
Amena.
Mimi ngoja tu nikate kidogo. Mimi toka asubuhi nilikuwa nimetarajia kusema labda ningesimama hapa, ila uhitaji ukawa mwingi na muda ukawa mdogo, ndio maana sikuweza kusomewa kikaratasi nilichosukuma, ila nimemshukuru Mungu kwa malengo haya. Kwa kifupi tu ni kusema ya kwamba mimi kama jinsi ninavyoshuhudia, nilikuwa mchawi, nilikuwa mchawi kweli, nilifungua milango ya kuzimu, nilifungua milango ya kuzimu kweli. Ninataka sasa ndugu yangu ujue faida gani. Ninataka sasa ndugu yangu ujue, asante Mungu akubariki. Ninataka sasa ujue ni faida gani unayoipata ukiwa ndani ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiaogote mengi mengi. Ni mengi. Nimwambia mimi ni mwinjilisti. Waga ni mahali ninapoenda nafanyaga siku 7 ninahudumu. Unajua mtu mahali amepofanya miaka 17 hapo baadaye asimame tu kwa shuhuda kwa siku moja hatamaliza. Haleluya.
Amen.
Ila nimeshukuru kwa muda kama huu. Ni kusema ya kwamba nina uhakika na kuwa na imani ya kusema kweli Mungu wa Israeli ana nguvu au Mungu wa Bembe ana nguvu. Ni baada ya maisha niliyokuwa nikiyaona kipindi bado ningali mchawi, kipindi bado ningali nafungua milango ya kuzimu, kipindi kile nilikuwa siamini kama ni
Tafadhali ukisema machache tu.
ndio hapa nataka kukata. Ni kusema ya kwamba niliwahi kuona muda fulani kipindi nilipokuwa nikiwaendea wachungaji na yani watumishi kwa jumla, nilipokuwa nikiwaendea kutaka kuwawaingia, baada ya hapo nilikuwa nikifukuzwa na viumbe ambavyo nilikuwa sivifananishi na viumbe vingine. Kwa muda ule nilikuwa nikifikiri labda kuna mazingaombo fulani ambao wanayo. Sasa kwa sasa kufuatana na thamani ya damu ya Yesu ilikuwa ndani yangu, nimeenda kushuhudia wazi kusema kwamba ni kitu kilicho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ushuhuda wa pili ni baada ya mimi ninaposema kwamba ni lazima nikutolee tu faida. Unapokuwa ndani ya Yesu ni lazima uwe na faida, na ndio maana nimesikitika mama kuwa mbali. Ni kusema ya kwamba kuna siku ilibidi niombwe kafara, kafara ilibidi hasa nimtoe mke wangu. Bwana aturumie.
Amen.
Sasa ikawa imeenda kushindikana, yaani thamani ya damu ya Yesu ikafanya kazi ya kumkingia kulingana na makuu ya Yesu. Basi kipindi nilipopewa kioo kule kuzimu, nipige kioo mle ndani ya kioo ili afe, nachukua na vichwa. Baada ya hapo nilipiga kioo, kioo kilitakiwa kipigwe na kionyesha alama ya kumwaga damu, ya kwamba nimemwaga damu ya mke wangu ambaye ndio babu wa babu wangu. Basi baada hapo nilipopiga kioo, kioo kikavunjika. Kilipovunjika moja kwa moja Lusifero hapo akawa amenihukumu na karatasi iliyokuweko saini ya miaka nitakayoitumikia kuzimu na miaka nitakayoitumikia ulimwenguni. Hapo akakasirika, akaichana, na alipoichana nikafukuzwa kuzimu, na nilipofukuzwa kuzimu ndio ikawa chanzo cha kuokoka kwangu. Basi nilienda kuokoka kumpitia mpendwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu hata kuzimu haiwezi kukushika mateka. Amen.
Amen.
Basi kwa mwisho tu nimeenda kuandaa kwa nyumbani Misebele, nimeenda kuandaa chungu kikubwa chini ya Peti Kirinda na kuku dume ambaye imetoa kwa niaba ya Isereme. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wanasema tuendelee endelee, na mimi nataka hata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mkutano, jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Kweli nina moyo wa furaha sana, sina mengi ya kusema, lakini mengi yangu utayasikia kwa wimbo.
Ndio.
Asubuhi nilisema nataka nishuhudie Mungu, lakini sina kitu cha kutoa. Lakini Nitatoa angalau ninaye. Nitamtolea Mungu mtoto wa kuku. Nitashuhudia Mungu kwa wimbo wa uwanja wa namba 201.
Turuhusu aimbe. Basi hatuko wakati wa ushuhuda. Okay, karibu, karibu, karibu. Karibu. Sasa yenda mzuku wacha hivi.
Ogosoka tata becha awonga abake batu enatotonde etwa mwikolo asitwa ongwa etebo enatotonde etwa mwikolo asitwa ongwa aetebo
Hii hapo ndio inaisha. Kata shari. Na ile ngana rudia sasa hivi.
abeta aba
Aone mie ngana kutamona kitu lazima.